Mambo 10 ya msingi yanayotofautisha neema juu ya mwenye dhambi wa miaka 100 na mwenye haki wa miaka 100. Tunaelewana? Kwa hiyo mwenye dhambi wa miaka 100 ana neema ambayo tunasema ni ya kuwa na miaka 100, lakini kuna vitu anavimiss kwenye miaka yake 100. Ila mwenye haki wa miaka 100 kuna vitu ambavyo anavyo, na hivyo vitu mwenye dhambi wa miaka 100 hawezi kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndo vitu vya msingi. Na jana nikasema hivyo ndo ambavyo unapaswa kuviombea kama mtoto wa Mungu ambaye umeokoka. Ukiona hivyo vitu hauvipati, unatakiwa uvilazimishe, unatakiwa uvitafute, unatakiwa uvililie, unatakiwa uving'ang'anie katika jina la Yesu. Si tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Kwa hiyo nimesema mambo mangapi? Mambo 10 ya nini? Ya msingi yanayotofautisha neema juu ya mwenye nini? Ya mwenye dhambi na neema juu ya mwenye nini? Mwenye haki. Jambo la kwanza ambalo mwenye haki neema yake imelibeba, jana niliwaambia nikasema mwenye haki yoyote hufundishwa kukataa ubaya. Mwenye haki yeyote neema aliyoibeba humfundisha kukataa ubaya. Kwa hiyo tabia ya watu wenye neema ya kweli ni kujitenga na uovu. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo mwenye neema ya kweli tabia yake ya kwanza ni kukataa ubaya, kujitenga na uovu. Sawa sawa. Sawa sawa. Huwezi kumuona mwenye haki au mwenye neema ya kweli akishindana na mtu alafu akaenda kwa mganga kumloga. Hawezi. Ndiyo maana katika kitabu cha Wakorinto wa pili 6 ukianzia mstari wa kwanza anasema hiyo neema mliopewa ionekane kuwa na sifa njema katika mazingira yoyote. Neema uliopewa ionekane kuwa na sifa njema. Twende pale Wakorinto wa pili 6 nikuonyeshe aina ya neema uliopewa inayokufundisha kukataa ubaya, sifa yake jinsi ilivyo. Wakorinto, twende haraka haraka pale. Pointi ziko 10. Sasa ni ya kwanza ndo tunaanza hapo. Wakorinto wa pili 6 anasema hivi, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Mstari wa pili, kwa maana anasema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Tusiwe kwazo. Sema tusiwe kwazo. Tusiwe nini? Kwazo kwa namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Kwa hiyo neema uliopewa itakufanya usiwe kwazo kwa namna yoyote. Haleluya. Ukiona kama umepewa kagari kako alafu ujisikii kukaa nyumbani unatamani wakaone, hiyo neema tutaifikiria vizuri. Tumeelewana katika jina la Yesu? Eti hivi unajua ukitaka kujua mtu amepewa kitu na Mungu utamuelewa tu. Yaani mtu aliyepewa kitu na Mungu huaga anaga shobo. Kila kitu anakichukuliaga kawaida. Nenda kwenye ofisi ukitaka kujua mchawi na aliyepewa kitu na Mungu utajua. Yaani aliyepewa kazi na Mungu hata namna ya kukupokea unaielewa. Lakini ambaye analoga ili aendelee kuwa hapo, ukikutana naye tu hayo macho unajua. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa? Yaani ni rahisi sana. Ukitaka kujua huyu mtu amehongwa na bosi ndo amepewa nafasi utamjua. Mimi nazungumzia mtu mwenye neema ya kweli mahali. Yaani mtu aliyeketishwa na Mungu kwenye kiti utamuelewa. Aliyeketishwa na bosi utamuelewa. Aliyeketishwa na wahuni utamuelewa. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Maana kile kitu ataanza kukitumia kuonyesha matambo na kila kitu. Na wakati Biblia inasema ukipewa neema ya Mungu bure, hiyo neema isiwe kwazo. Umepewa neema bure, alafu neema uliopewa imeanza kuwa kwazo. Tukifika akipita hapo unasikia unajua tayari. Bwana asifiwe.
Alafu nenda kachunguze. Watu wengi wanaopitaga na mapikipiki na maspidi, huaga pikipiki sio za kwao. Sawa sawa. Kwa hiyo watu wanaomiliki vya Mungu, watu waliopewa umiliki vya Mungu, utawajua neema yao haijawahi kuwa kwazo. Waliopewa kutawala wakatawala kwa haki, utawala wao haujawahi kuwa kikwazo. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo anasema neema uliopewa ikijifunua tunaijua, tunaijua. Kwa hiyo ndio maana ni rahisi sana kujua wanaobarikiwa na Mungu wakoje na kujua ambao wamesogezwa na watu wakoje. Hallelujah. Wakati wengine wanatafuta story ya kupeleka kwa bosi, wewe unatafuta kwamba niende kwenye morning glory, niende kwenye evening glory. Mwenzako sasa hivi anakusanya habari za bosi kesho. Fulani aliondoka saa ngapi? Alipoondoka alipitia wapi? Kwani ni uongo? Hakuna watu kesho ukirudi wana story yako. Wanajua uliingia wapi. Unajuza alijuaje? Kwenye kiti alichokaa hajaketi peke yake, ameketishwa. Kwa hiyo lazima ashughulike vizuri kumsaidia aliyemketisha. Angapi amenielewa? Kwa hiyo neema inakufundisha kukataa ubaya. Nikasema jambo la pili, neema itokayo kwa Mungu inaachiliaga kitu kinaitwa ujasiri. Jamani, kuwa simba, kuwa simba, kuwa simba, si ndivyo? Kuwa simba na nini? Wanasemaga ni ujasiri, lakini kuna tofauti kati ya ujasiri na ukakamavu. Sawa sawa, eh? Yeah? Kuna watu wengine huwa wanapambanaga kwa ukakamavu, lakini huwaga hawanaga ujasiri. Ujasiri kikawaida ni kitu ambacho kinazalishwa na neema ndani. Ukienda kwenye Yohana utaelewa, anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Ule ndio ujasiri ambao unazalishwa na neema. Ujasiri ambao hauoni lakini unaona ushindi. Bwana asifiwe. Nikasema huu ni ujasiri ambao unalala usiku alafu asubuhi unajikuta kwamba nina elimu ya chuo kikuu, lakini elimu ya chuo kikuu naweka pembeni, kesho nabeba karai la ndizi napeleka sokoni. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Watu wanajiuliza huyu jamaa amewezaje? Anawezeshwa. Maana Biblia inasema hata Petro kuna wakati alikuwa muoga, walikimbia kuvua samaki badala ya kuhubiri Injili, wakapewa neema ya ujasiri, wakajikuta wanaingia mjini wanahubiri Injili. Na kuombea huo ujasiri kwa jina la Yesu, ambao ukiingia ndani yako utajikuta unafanya vitu amazing. La, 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 la. Hey! Ujasiri unaingia, unaanza kufanya vitu ambavyo havitarajiwi kwa namna ya kibinadamu. Ndio maana watu wengine wanakaa wanasema, "He, yule muuza ndizi amejenga, yeye amejenga." Kwa nini? Kwa sababu neema ya ujasiri huja na mtaji wa kutosha. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu atufundishaye tupate faida. Akileta neema ya kuuza ndizi analeta na faida, akileta ya karanga analeta ya faida, akikupeleka gereji anakupa na faida, akikupeleka wapi analeta na faida. Ujasiri ambao sio wa kawaida. Jambo la tatu, anakupa kujiamini. Neema ikishafunuliwa ndani ya watu wanakuwa wanajiamini. Unakutana na katoto kadogo kameokoka, lakini mpaka unakaogopa. Bwana asifiwe. Nilikueleza kwa habari ya yule mchawi wa kule mtaani kwetu. Bwana, yeye alikuwa anaogopeka. Wanasema ulikuwa ukila karanga hivi anaweza kazigeuza zikawa mavi ya mbuzi. Alafu akanikuta katika ile miaka ya zamani zamani ya kuokoka. Nikamwambia wenzangu wote, mtamuogopa yule mama, ila mimi sintamuogopa. Nikimwona anakuja natafuna karanga. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu akaanza kujiuliza, anasema yule mtoto anajiamini nini? Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo anavyoonekana. Neema lazima ikupe kujiamini, alafu ukaonekane na watu. Na kuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Wewe unavyojiona ndivyo unavyoonekana. Kwa hiyo neema ina tabia ya kukutengeneza ndani. Haleluya. Mwambie jirani yako, neema inakutengeneza ndani. Mwambie tena, neema inakutengeneza ndani. Haki ya Mungu, neema ni kitu cha ajabu. Neema huwaga inashughulika na vitu vya ndani, inakupa kujiamini. Unasikia rafiki yangu mmoja aliniambia hivi, zamani tukiwa tunaenda paredi, hatufanyaje? Hatufui mashati. Unajua shati usipolifua jeupe linakuwa huko kwenye kola liko nini? Linakuwa lina weusi. Sasa walimu walikuwa na tabia ya kupita kukagua ambao hawajafua mashati. Umeona? Sisi kwanza tunasimama kwa kujiamini, kwa ujasiri.
Alafu akanifundisha rafiki yangu akaniambia, ukimwona mwalimu anakuja na kufuata kukagua kichwa, yani wewe jifanye kama soksi ni nini? Ni chafu, fanya hivi. Mwalimu akija haanzi na huku, anaanza na soksi. Umevaa soksi wewe? Hujavaa. Umefanya hivi, anasahau kosa la huku. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia ukweli, kama uniamini, unaweza ukavaa nguo yenye kiraka hapa, alafu ukifika mbele za watu fanya hivi. Watakaza kichwa huku kichwani anapiga piga nini? Wanasahau kama suruali imetoboka. Wewe huyo. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kwa neema huwaga inaachiliaga kujiamini fulani. Unajikuta una cheti cha darasa la 7, unaenda kuapply kazi ya form 4. Cheti cha form 4 unaenda kwenye diploma. Na ukisimama na wa diploma anajionea aibu. Na kuombea huo upako kwa jina la Yesu. Neema inaposhuka ikaguagi cheti Bwana. Haiangalii cheti. Haleluya. Ndio maana kuna watu wanajiamini ni wazuri ila mpaka leo hawajaolewa. Ila wenzangu na mimi ambao tukikuangalia hivi unakimbia, tumeona kuolewa. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Neema inakupa. Dada mmoja nampenda sana, alinipa ushuhuda wake kipindi fulani. Anasema yani yeye alipata neema kuolewa. Kwa kweli sura yake imeenda kushoto kidogo, lakini alipata neema kuolewa kwa kumkataa mtu mara nyingi. Kwa sababu yule mwanaume akafikiria, hivi huyu dada haoni nimemuonea huruma, lakini kila akienda anakataliwa. Sio wewe ukifuatwa mara moja tu tayari marage yale ambea wanasema niko tayari. Kaza kidogo. Kuna saa kujiamini wako kunasaidia, usilegeze legeze mambo. Haleluya. Mnanielewa katika jina la Yesu? Unaitwa njoo, njoo, njoo fanye kazi. Kila saa uko available. Si mwehu wewe. Uko available kila saa. Hapana. Kuna saa jiamini na ulichonacho. Wanakuita wanakuambia, wanasema saa hizi natakiwa niende nikaonane na rafiki yangu ambaye anatoka Marekani. Kumbe hatoki Marekani, anatoka Nkololo. Ni mradi tu ajue kama muda wako umejaa. Jiamini, geukia jirani yako mwambie jiamini. Mwambie tena jiamini. Mwambie tena jiamini. Kwa neema huachiliaga kujiamini kwa watu kusiko kwa kawaida. Mpaka mtu anashtuka anasema hivi huyu anajiamini nini? Hapana, neema imefunuliwa ndani. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwa watoto, neema imefunuliwa. Muulize mama na baba yake Yesu. Walikakuta kajamaa kako hekaluni kanapiga injili, kamewakusanya wazee wote. Wanajiuliza imetoka wapi? Kumbe neema tayari imefunguliwa yani. Maji yanamwagika tayari. Mtoto mdogo anakusanya kijiji na kuombea katika jina la Yesu. Yaani unajiamini mpaka wanasema jamani, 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 tupate wapi mtu kama huyu? Hiyo huwezi kukuta kwa mchawi. Mchawi ukimkuta unamkuta tu hivi. Hirizi yangu imeungua nini? Imefanya hivi. Haleluya. Hatubebi hirizi lakini tunajiamini. Tukiongea tunanyamazisha umma. Wengine wakiongea si mpaka wang'ate kidude. Sisi hatung'ati kidude. Ndio maana Biblia anasema watakapowakamata, sema ehe, na kuwapeleka kwenye mabaraza ehe, msijiulize cha kusema ehe. Wakati ule Roho Mtakatifu atawapa cha kusema. Hatujitetei, tunatetewa. Jina la Bwana libarikiwe. So unaanza kuandika maneno mengi sana. Haleluya. Vitu vingine vinatokeaga automatiki. Bwana asifiwe. Siku moja tulikuwa tunakutana na wazungu fulani, nikaandaa Kiingereza cha kuongea, afu nikakuta kile Kiingereza hakijatumika pale. Niliumia mno. Kumbe kuna Kiingereza kinazaliwa pale pale cha yes na no, unatingisha kichwa unacheka, imeisha. Piga makofi kwa Jehova. Jiamini katika jina la Yesu. Jambo la tatu, la nne ambalo neema inaachia, nikasema neema inaachilia maamuzi. Unakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kuamua. Unaamua. Mwambie mwenzako unaamua. Kwa sababu kuna watu wanaamuliwa maisha. Neema inakupa kuamua wewe kama wewe. Bwana asifiwe. Yaani wewe ndo unapanga, sio unapangiwa. Kuna watu wanapangiwa mpaka nguo za kuvaa. Kuna watu wanapangiwa vitu vya kufanya. Nilisema neema ikiwa ndani yako, hata kama kuna bosi juu yako, atafanya unachotaka, sio anachotaka.
Sio kitu cha kawaida, lakini ndivyo ilivyo. Haujawahi kuona unafika mahali alafu kila kitu kinataka kufanyika, lazima bosi akuite, njoo, ase tunafanyaje hapa? Unamwambia tunafanya A, B na C na D. Ndio maana nakukubaliki sana mwana. Yeah. Alafu unatingisha kichwa unasema ndio. Kwa nini? Neema tayari iko wazi. Mambo hayaendi pasipo wewe. Na kuombea katika jina la Yesu, neema ikae kwako. Alafu mambo hayasogei pasipo wewe. Kikao kikiitwa haupo, kinaahirishwa. Sawa sawa. Jambo la tano, neema. Nikasema neema yoyote inaambatana na amani. Hakuna mtu mwenye neema asiye na amani. Ukikutana na mtu ana neema hana amani, ni mwizi. Ukikutana na mtu ana neema hana amani, ni mchawi. Ukikutana na mtu ana neema hana amani, huyo hana neema, ni mganga wa kienyeji. Kwa tuna waganga wengi sana duniani. Biblia imeshasema wazi. Isaya 57, Isaya 48. Hebu tuangalie Isaya 48 pale mwishoni. Tuangalie kitu pale. Neema yoyote lazima iambatane na amani. Neema yoyote. Ndio maana kuna watu wako kwenye position kubwa ila hawajawahi kuwa na amani. Hawajawahi kuwa na amani. Unamwambia wewe nani? Ni mkurugenzi. Lakini kila akikaa anasubiria kutumbuliwa. Kila akikaa anasubiria kufanyaje? Kutumbuliwa. Sasa unasema mbona mkurugenzi hujazi kitambi? Kitambi apate saa ngapi na wakati anaanza kutumbuliwa? Haleluya. Kukawa na mama mmoja namfahamu. Yeye alipata mume wa kizungu akiwa anafanya kazi kwenye hoteli fulani maarufu hapa Tanzania. Akakutana na Mfaransa. Alipokutana na Mfaransa akawa amemteka akili kwa kwenda kwa mganga mmoja kule Tanga anaitwa Mandondo. Wangapi walishamsikia Mandondo? Kienda kule Korogwe kule kuna mganga anaitwa kwa Mandondo. Na washauri hata nyewe mnaweza mkaenda huko, ila amani hamtakuwa nayo. Hiyo ndivyo ilivyo. Yeyote anayeenda kwa mganga hana amani. Yeyote anayeloga hana amani. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Neema yoyote huambatana na amani. Miaka hiyo akaenda akachukua dawa. Alipochukua dawa akamkamata yule mzungu. Sasa inafikaga kipindi zile dawa zina expire. Mimi naomba Mungu akupe neema yake. Neema Mungu expire. Geukia jirani yako mwambie neema Mungu expire. Msisitizie tena, mwambie neema Mungu haina expire date. Mwambie tena neema haina expire date. Hey. Bwana asifiwe. Yaani kuna mtu huku mpaka sasa hivi anaenda kurenew. Si mnaambia kuna wengine wanatafuta utajiri wa mahindi. Amekula mahindi matano umeisha. Sasa yule alienda kutafuta dawa ili aweze kuolewa, akaolewa kweli. Lakini kisheria alizopewa na mganga, kila baada ya miaka miwili lazima arudi kwa Mandondo kurenew. Akichelewa kazi imeisha. Unajua akichelewa inakuwaje? Mzungu anashtuka, he, mbona nimeoa mtu mweusi? Maana mpaka leo mzungu anajua ameoa mzungu mwenzake. Bwana asifiwe. Na mimi nimekutana na watu wengi tu. Haki ya Mungu tena, nimekutana na watu wengi. Unajua neema na uchawi ni vitu vinavyofanana. Ngoja nikufundishe. Neema ya Mungu au matendo ya Mungu na uchawi hayatofautiani sana. Ukienda kwa mganga wa kienyeji anakwambia jipake hii dawa, si ndivyo? Ukienda pale watakuona kama nani? Mfalme. Wangapi mmesha kwenda kwa waganga? Simpo hapa wachawi tu mila mmeokoka. Ngeukie jirani yako mwambie mchawi mstaafu, hali yako vipi? Wewe wenyewe ni wachawi wastaafu, kama sio hata babu yako aliloga. Kwanza ulichanjwa. Tukisema Mungu afunue nguo hapa una machale ya kutosha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimekwambia kauchawi pamoja na neema ni vitu ambavyo vinafanana. Ndio maana nikakufundisha kipindi fulani, neema ya Mungu huwa ina tabia hii. Ikija ikakuvuvia, si ndivyo? Alafu inamtaka Miss Tanzania ndo awe mke wako, si ndio? Neema ikikuvaa unajikuta kimo chako ni hichi hapa. Ila Miss Tanzania akija na ule mwendo wako wa maringo tin tin tin, kuanzia kule anaona litolu liko hivi. Nenda kamuulize alikukubalije? Kwani si mko hapa ambao mnajiuliza mliolewaje? Si mpo hapa. Na wengine mnajiuliza ulioaje? Haki ya Mungu unasema hapa bila Yesu sitoboi. Haleluya, haleluya. Nini kilichoingilia kati? Neema iliingilia ikaificha hiyo pua kama ngumi.
Ikaonekana kama ya mzungu. Neema ikaingilia chapu, yale matega yaliyokuwa yamepinda namna hii, jamaa akiangalia anaona umenyooka. Hebu mgeukie jirani yako mwambie kama sio neema usingetoboa wewe. Wewe usingetoboa kama sio neema. Wako ambao miundombinu yuko vizuri mjomba, ila neema hakuna. Kila wakiangaliwa hivi hamna cha ziada. Mimi nakuombea katika jina la Yesu, neema ikae ndani yako upate cha ziada. Kinabadilishaga macho, kinabadilishaga mtazamo, kinabadilishaga akili katika jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wananielewa? Okay. Kwa hiyo nikasema kwamba ndivyo hivyo. Ndio maana hata achana kwambia nikikuchanja chale, wakianza kukuona wanakuona kama sio wewe. Kwa hiyo yule mama alipoenda kupigwa madawa vizuri, akageuzwa mzungu kwenye ulimwengu wa roho. Mzungu akimwangalia hivi anasema how are you? Kumbe ni Mchaga wa hapo Kibosho, jamani, shimbo chafu. Haya mambo mwacheni Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa mimi sikuombei ukaloge, ila nakuombea neema itakayobadilisha shimbonyi ikawa how are you katika jina la Yesu. Si tunaelewana? Lakini hiyo neema lazima iambatane na amani. Iambatane na amani. Ninasema angalia Isaya 48. Isaya 48 mstari wa 22. Biblia inaweka wazi. Na hichi ndicho Mungu ambacho amekikiri kwa kinywa chake katika kitabu cha Tito tutaangalia. Isaya 48 mstari wa 22 anasema hivi, hapana amani kwa wabaya asema Bwana. Hebu sema hapana amani. Kwa nani? Asema nani? Asema Bwana. Harudii mara mbili. Bwana ameshasema kwa wabaya hapana amani. Ni kweli wataendesha magari ila hayatawapa raha. Akatoa ushuhuda mmoja mtumishi wa Mungu wa bwana mmoja alikuwa anafanya kazi Arusha katika ukumbi ule wa nani wa kimataifa AICC. Yule bwana alikuwa sio Mtanzania, lakini alikuwa ameoa mke Mtanzania. Lakini kumbe bana ile nafasi aliipata kwa kuua mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo mama anashangaa, baba hapendi kanisa, hapendi nini, anashangaa maisha ni magumu. Hivi unajua kuna watu ambao tukiwaambia watoe ushuhuda fedha walizonazo wanalia machozi, unalia machozi. Hata kwambia mume wangu ana pesa, lakini mume wangu ameambiwa dagaa ndio chakula cha kudumu. Bwana asifiwe. Watu hawajapewa tu nafasi ya kutoa ushuhuda. Wana shuhuda za kutisha sana. Anakwambia usituone tunapanda gari, tunaenda mahali pazuri, lakini hamna amani. Wewe ushafikiria kwamba mnarudi nyumbani alafu mume anatakiwa alale kwenye ngozi? Baba na mama, yani raha yenu iko kwenye kulala kwenye ngozi, ila mjini tunaona kwenye cruiser. Hapana amani kwa baba, asema nani? Asema Bwana. Yule jamaa alikuwa anafanya kazi AICC, kumbe alikuwa ametoa mtoto wake kafara, amemweka ndani kule. Hasa kipindi kimoja yule mama akaihudhuria kwenye huo mkutano wa huyo mtumishi, na kwa sababu ana hela, unajua ukishakuwa na hela unavuta watumishi karibu. Geuke jirani yako mwambie hela inavuta mtumishi karibu. Utakataka kujua mchungaji pia ni rafiki wa watu, kuwa na hela mwambie fungu la 10 liko hapa. Ni rafiki. Yesu ni rafiki yetu akae mbinguni, hutuombea kwa Baba na kutupatanisha, lakini twajikosesha, twajitwika mambo tusipomtafuta yeye na kuomba kwa kweli. Kwa hiyo vitu vipo lakini amani haipo. Nikasema neema yoyote lazima iachilie amani. Unakuta kuna watu ambao wana fedha ila hawajawahi kusaidia ndugu zao. Nina ushuhuda kabisa, na tena hiyo nenda kachunguze. Ukishakuta mtu ameinuliwa amesahau ndugu zake, hiyo hela. Nimekwambiaje? Nimekwambiaje?
Ukikuta mtu amefanikiwa, ndugu yake analia njaa, huyo mtu ni mchawi. Andika, sema mchungaji Shao amesema. Hata atapanya pesa, mama yake hakuna chochote atampa, baba yake hakuna chochote atampa, lakini pesa anayo. Hiyo pesa. Bwana asifiwe. Paulo alikuwa anasemaje kwa watu wanaohudumia ndugu zao? Ule mstari unasemaje? Paulo anasema, rudia kwa nguvu, ningekufukuza kwenye cheo cha utheolojia, uende ukarudie. Rudia kwa nguvu. Asiyewatunza, hebu rudia kwa nguvu, asiyewatunza kwao ni nani? Ni mbaya kuliko nani? Ni mbaya kuliko asiye. Alafu si mko hapa wachawi wakubwa, katunzeni ndugu zenu. Pesa ya ukweli yenye neema huwaga inaangalia ndugu. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni ya kibibilia. Unapobarikiwa ndugu ni kwa ajili ya ndugu zako. Mgeukie mwenzako mwambie tena, mwambie ni kanuni ya kibibilia. Ukibarikiwa ndugu ni kwa ajili ya ndugu zako, sio kwa ajili ya wale wa baa. Mwingine anasema nikifika baa nawapa watu bia, bia wape, lakini ndugu zako wewe umepewa neema kwa ajili ya wao. Kwani Yesu alimhitaji Petro? Akamwambia Petro, njoo, mimi nimekuombea Petro, imani yako isitindike. Sio kwamba Petro wewe una akili nyingi kuliko ndugu zako. Sio nimekuombea kwa sababu ya umri mkubwa. Nimekuombea wewe. Hebu sema nimekuombea wewe, imani yako isifanyaje? Alafu anasema utakaposimama wewe uokoe na nani? Na ndugu zako. Mungu ameangalia ukoo kwenu maskini akakupa viakili. Alafu kumbuka umechukua akili za watu. Na ukiona kwenye nyumba yenu una akili nyingi kuliko wenzako, zile akili zao umeongezewa wewe, alafu unazitumia vibaya. Wewe sio mwehu. Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Yaani Mungu amewekeza kwako kwa ajili ya ndugu, alafu wewe umewasahau. Mungu afanyagi vitu kwa kubahatisha. Ndio maana wengine wanalia huko hawana amani. Amani utaipata wapi na wakati umesahau ndugu zako? Haujui umefikaje hapa. Wenye neema ya kweli huwa na amani. Ukitaka amani, rudi kwenye uhalisia wako. Sisi tumemaliza hapo. Jambo la tano, la sita. Haya tutaenda haraka haraka. Neema inaachilia hekima, inaachilia ufahamu, jambo la saba. Inaachilia na maarifa, jambo la nane. Inaachilia hekima, inaachilia ufahamu na inaachilia maarifa. Na haya yote yanakusaidia. Andika, hekima, maarifa na ufahamu viachiliwavyo na neema hukusaidia kutoingia kwenye majuto. Ndio maana neema inahakikisha, inakupa hekima, sema hekima. Inahakikisha, inakupa ufahamu. Alafu inahakikisha, inakupa maarifa. Ndani ya hayo maarifa kuna ujuzi na ubunifu. Haleluya. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu hajasoma lakini akianza kubuni hapa. Nilikuwa naangalia mtu mmoja ametengeneza umeme wake wa nyumbani. Mmeona ule utaalamu aliofanya? Jamaa amejitengenezea umeme, ameweka paka taa zake na majirani nao wanapata mwanga. Lakini kuna watu hapa mmesoma physics, Archimedes principle umeikariri, hakuna chochote ulichokifanya. Ukiambiwa Archimedes principle, ukiambiwa si Newton law, yeah, kama maji. Haya tutengenezee umeme, hewa. Haleluya. Lakini anaibuka darasa la saba, hana muda, anakwambia. Bwana asifiwe. Unaenda pale unakuta wajamaa wamesoma accountant, sijui wamesoma biashara, wamesoma marketing sijui na nini. Yesu wangu, peleka kwenye biashara, hata kujiuza mwenyewe hawezi. Hata kanuni za kujiuza mwenyewe hana. Lakini darasa la saba, mipango ya biashara anayokupa mpaka unashangaa. Neema ya Mungu imefunuliwa. Haijali viwango vya elimu za watu, haijali experience walizonazo watu. Neema inaenda mahali inapotaka, inafanya inavyotaka. Na kuombea kwa jina la Yesu, pasipo viwango vyovyote, pasipo hali yoyote, neema ijifunue kwako.
Anaelewa katika jina la Yesu. Ndio maana inaachilia hekima. Unakutana na katoto kadogo, umri mdogo, kana hekima ya ajabu. Hekima ya ajabu. Kwa nini? Twende kwenye Isaya nikuonyeshe. Maana hii ni kama roho ya neema ambayo inamiminwa na ilikuwa juu ya Yesu. Isaya 11. Hii neema hii ndio ile ambayo ilienda kwa mtu mmoja kwenye kitabu kile cha Kutoka. Alikuwa anaitwa nani yule mtu? Alikuwa anaitwa nani mwana wa Uri? Na alikuwa anaitwa nani mwana wa Uri yule bwana? Mzee Loja, kazi yako nini hapo? Ndio tunampima hapa, maana mwezi wa 6 anabarikiwa. Alafu mnapompima, si mmempima leo? Andaeni hiyo mifuko kumshonea suti hapo sasa. So mnampima bure. Hapimi bure. Alete huo mstari ili upate suti. Haya, angalia Kutoka 31. Ila sasa utamfundishaje mwinjilisti kama wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hii neema ambayo tumesema ni hekima, ufahamu na maarifa ambayo neema inaleta. Angalia katika hichi kitabu cha Kutoka. Mungu ninaomba unisaidie. Ni Kutoka 31. Hebu tuangalie. Kuna vitu vilikwama mahali fulani. Vilipokwama Mungu akaamua kuingilia kati. Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yo. Bwana nipa, Bwana uni kwa imani, kwa imani, nipande milima, Bwana nipa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka 31, Bwana akanena na Musa. Bwana alikuwa anataka kufanya jambo lake katikati ya wana wa Israeli, na akagundua ya kwamba kuna watu wamekosa neema fulani, kuna ujuzi hawana, kuna maarifa hawana, kuna ufahamu hawana. Wakiupata huo ufahamu, kuna vitu wanaweza wakavifanya. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 31, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia Musa, mnapitia mgogoro wa kutokuwa na watu wabunifu. Haleluya. Wa kutokuwa na watu wa kufanya vitu fulani. Sasa Musa, kuna mtu anaitwa Bezaleli. Hebu sema Bezaleli. Mwana wa nani? Mwana wa Uri. Alafu mwana wa nani? Wa Huri, wa kabila la Yuda. Anasema huyo nimemjaza roho ya Mungu. Anasema nimemjaza roho ya Mungu, maana yake nimempa neema fulani. Huyo Bezaleli mwana wa Uri. Sio kwamba Bezaleli amesoma sana. Sio kwamba Bezaleli amesoma sana. Nimempa neema, nimemjaza neema, nimeweka cha tofauti katikati ya kwake. Ndio maana kama mnakumbuka wakati tunajifunza kuhusu neema, nikakwambia jifunze kunoti utofauti. Kuna Benjamini lakini kuna kina Yuda. Ukienda kwa Yusufu lazima Benjamini atapewa cha ziada. Si mnanielewa? Mkienda kwa Yusufu lazima Benjamini atapewa nini? Cha ziada. Kwa hiyo kwenye haya maisha lazima ujifunze kwamba mimi ninaweza nikawa na elimu ya chuo kikuu lakini nikakosa ambacho anacho mwenzangu wa chuo kikuu pia kama mimi. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana kanisa? Kwa hiyo Biblia inasema Mungu aliamua kuchagua, akaamua kujifunua kwa wote walikuwa hawana akili, wote walikuwa sawa. Lakini anasema nikamjaza roho yangu Bezaleli mwana wa Uri, nikampa neema, nikampa ufahamu. Na mimi namsihi Mungu wa mbinguni, kama kuna mahali ambapo tunakwama, atupe hekima, atupe maarifa, atupe na ufahamu. Hivyo vinatoka kwa Bwana. Mwambie mwenzako hivyo vinatoka kwa Bwana. Mwambie tena vinatoka kwa Bwana. Nakumbuka nikiwa chuo kikuu Sauti, Kulikuwa kuna mama mmoja tulikuwa tunamuita mama wa vijiko vya moto. Hebu sema mama wa vijiko vya moto. Yule mama alikuwa ni mama ntilie, tena anapikia nje tu. Lakini kumbe alikuwa anaendaga kwenye maombi. Yule mama ni mwombaji mzuri sana. Sasa Mungu akampa akili ambayo mama ntilie wenzake walikuwa hawana kipindi kile. Unajua ni akili gani? Yule mama akawa amekubali kuingia hasara ya kutumia mkaa kama debe kwa siku, haina shida. Akaweka lisufuria likubwa kwenye jiko la mkaa linawaka namna hii, alafu vijiko vyote vinavyotumika anaviingiza kwenye lile lisufuria. Kwa hiyo walaji mkija pale mnakuta lisufuria linawaka moto, aki anaenda kutoa kijiko pap, anakuwekea kwenye sahani. Ilikuwa ni raha ya ajabu. Kila mmoja anasema unaenda kula wapi? Naenda kula vijiko vya moto. Ah, kudadeki. Jamani, neema ni kitu cha ajabu sana. Eti watu tunaacha kwenda kula kwenye maeneo yote, tunaona kama kuna kipindupindu, tunafata vijiko vya moto. Kumbe mama alipewa maono usiku kwamba wewe chemsha tu hapo, mimi ninafanya jambo lisilo la kawaida. Na kuombea hiyo akili ikazaliwe ndani yako, ukapewe maarifa yasiyo ya kawaida. Wengine wataona kawaida, ila katika ulimwengu wa roho kitaongea ambacho hakijaongeleka. Hebu sema Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu, nipe maarifa, nipe hekima, nipe ufahamu utakaoongea. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Sio unatembea kizembezembe tu. Wenzako wamechukua mashine wakapima mchele ukawa ni robo tatu, karibu inafikia kilo. Alafu akiona mteja analalamika anaongezea ile ya kilo moja. Mteja anaondoka anasema jamani, kilo moja na nusu. Kumbe akili. Geukia mwenzako mwambie mjini akili. Mwambie tena mjini akili. Wewe tu ndo umekwama kwa sababu hata umtumikii Mungu, umtumikii shetani. Bwana asifiwe. Mtu anahakikisha hali cha mtu, si ndivyo? Anakaa kwenye maombi, Mungu, mimi nitauza mchele kilo moja haki bin nini? Bin haki. Ila mashine yangu nitaianzia kwenye moja badala ya sifuri. Si ndivyo? Alafu nitaongezea baadaye. Anapima. Na mbinguni anaenda, hajaiba cha mtu. Ila amepewa akili ya kuishi. Geukia mwenzako mwambie kuna watu mbinguni wataenda na utawakuta wamepewa akili ya kuishi na hawajaiba cha mtu. Wewe umepewa nini? Umepewa maneno. Mungu wangu mimi lini? Umeniacha Mungu. Mungu amekuacha. Mungu hana muda wa kukuacha. Wewe ndio unamwacha. Hajawahi. Mwambie mwenzako, geukia mwenzako, mwambie Mungu hajawahi kuwa na muda wa kukuacha. Ni hizi bangi zako za kawaida tu ndo zinakufanya uone umeachwa, ila wewe haujawahi kuachwa. Bwana asifiwe. Na neema ya Mungu haijawahi kuondoka kwa mtu. Neema ipo siku zote. Sasa tuende jambo la 9, si ndivyo? Si tumeshapiga mengi mengi? Tumepiga mengi mengi. Jambo la 9 ambalo neema inaachia. Ngoja nimalizie. Neema huwaga inakataga mapato ya aibu. Ulishakukutana na mapato ya aibu kwenye Biblia? Njoo tuangalie, afu niende kwenye point inayofuata. Hapo hapo kwenye hiyo ufahamu na maarifa inakunyima kupata mapato ya aibu. Tito moja tuangalie hapo. Kuna vimapato vya aibu watu wanavyo. Sawa sawa? Vimapato vya nini? Hivi unaona. Huu mstari ni 11. Hebu moja, Tito 1:11 anasemaje? Anasema hivi, hao wanapindua watu wa nyumba nzima wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utajifunza ni kwa habari ya neema. Hapa alikuwa anazungumzia watu walioipokea neema lakini wakaanza kujitafutia mapato ya nini? Ya aibu. Bwana asifiwe. Kwa kuna kitu fulani katika neema kinaitwa mapato ya aibu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mapato yapo lakini mwambie ni aibu. Geukia mwenzako, mapato yapo lakini ya aibu. Mwambie mshiko unao lakini ni wa aibu. Haleluya. Mwambie kagari unako lakini ni kaaibu. Mwambie hata kale kanyumba ni kaaibu. Maana kanyumba chenyewe ulichukua kwa mkopo na hujalipa mpaka leo. Mapato ya aibu.
Sawa sawa, eh? Neema itakuondoa kwenye mapato ya aibu. Mwambie mwenzako neema inakuondoa kwenye mapato ya aibu. Mwambie omba neema kuondoka kwenye mapato ya aibu. Usije ukafa na mapato ya aibu katika jina la Yesu. Neema ikuondoe kwenye mapato ya aibu. Haya, tunaenda pointi ya 9 ambayo neema inafanya. Neema yoyote, neema inapokuwa ndani yako inakuumbia imani. Mungu niumbie imani ipate kuzidi moyo, imani izidi moyo, nipate kuona haya mbinguni, nipate na yote ya utaji, uzidishe imani, nipate na yote ya utajiri wako, uzidishe imani. Kwa neema ya kweli inatengeneza imani ndani. Na ndio maana kwa sababu ya kuamini wengi hakututakagi kukosea. Haleluya. Inatengeneza imani. Unamwamini Bwana. Unakuta mtu ana pesa lakini pesa zake hazijamziba macho, bado Mungu ni Mungu wake. Ana kila kitu lakini bado anaamini kwa Jehova, bado anaamini katika maombi. Kwa nini? Anajua nguvu iliyomweka mjini ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo neema yoyote lazima iumbe imani. Neema yoyote lazima ikutengenezee kuamini. Umwamini Bwana katika viwango vikubwa na vya ajabu. Kwa hiyo ukiona neema ulionayo haikupi imani, kuna shida ndani yake. Ndio maana kuna watu ambao wakipata vitu badala ya kuendelea na Yesu wanarudi nyuma, maanake hiyo neema inawalakini. Shetani anaweza akakupa vitu vya kukuondoa kwa Mungu. Geukia jirani yako mwambie shetani ana uwezo wa kukupa vitu unavyovitaka. Mwambie tena shetani ana uwezo wa kukupa vitu unavyovitaka. Anaweza kukupa unavyovitaka, lakini hawezi kukupa imani kwa Jehova. Akikupa unavyovitaka anakuondolea imani. Na ndio maana ukivipata unaanza kuona vitu kawaida. Shetani anaweza kuharakisha akupe kazi, lakini kumbe hiyo kazi anajua anaimaliza ndoa yako. Kwa hiyo ninakuombea wewe ambaye umepata vitu alafu vingine vikatawanyika, rudi kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Kuna watu mmepata vitu alafu vitu vikawaharibia vitu. Lazima urudi kwenye nafasi. Geukia jirani yako mwambie rudi kwenye nafasi. Mungu akikupa kitu lazima kikusogeze mbele, lazima kiwe msaada, lazima kiwe nuru. Hauwezi kupewa vitu alafu vikaanza kukuondoa kwa Mungu. Alafu unasema namshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu amekupa gari wakati ulikuwa hauna gari, ulikuwa unakuja maombi asubuhi na jioni. Leo hii una gari, hauji kwenye maombi alafu unasema namshukuru Mungu. Mungu yupi huyo? Mungu ni Mungu ambaye akikupa anataka uendelee kuwa karibu na yeye. Karibu na wewe Mungu wangu, nikukaribie Bwana wangu siku zote, zote niwe karibu karibu nawe, karibu zaidi Mungu wangu, siku zote kuzo karibu karibu na nikukaribie, kukaribie Kwa nguvu zangu na kwa nguvu zangu sitaweza
Kwenda
ziki
ya wokovu
siku zote ni karibu, karibu na
wewe
karibu, karibu zaidi. Mungu wangu, Mungu wangu, siku zote,
siku
siku zote niwe Baba karibu na wewe, karibu
niwe karibu
zaidi. Mungu wangu, Mungu wangu, siku zote, siku zote Baba karibu
siku niwe karibu
na wewe, karibu, karibu zaidi. Mungu wangu,